Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bila matokeo, lakini da, hii inauma sana, inauma sana. Yaani uweze kufikiria kama ingekuwa hivi. Na ndio maana unaona watu wamekuwa wanahamaki yani. Yaani timu imekuwa yani kama wamelewa, afu ya pili hakuna walichokicheza, wamechoka, wamechoka, wamechoka kupita maelezo, sijui tatizo nini.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba hamjazoea kupoteza ndani ya dimba la Mkapa, mnalipokeaje?
Tulipokea kwa masikitiko, japokuwa ni matokeo, hatuna jinsi, inabidi tukubali na tushatoka. Hata ukisema kwamba ukatae, lakini ndio ushatoka. Kwa hiyo tumelipokea, lakini la tumepokea kwa majonzi sana. Ndio maana unaona yani kila mtu anatoka kachoka, kwa sababu hajaamini kilichotokea.
Mtani tunarudi vipi sasa? Manake wapatana jadi kama kawaida, tunarudi vipi?
Tunarudi kwa wale walioanza kupenda matokeo kabla ya kupenda mpira, wataona kitu cha ajabu. Ila nilioanza kupenda mpira kabla ya matokeo, nachukulia poa, mimi narudi nyumbani. Haina shida.
Okay, sasa baada ya hapa sasa tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Unaiona timu yako kweli ina uwezo wa kutinga hatua kubwa kama ambavyo ilikuwa inafanya misimu iliyopita?
Timu bado ina uwezo. Timu bado ina uwezo. Haina shida. Ni mistake ndogo ndogo tu zilizotokea, na mpira nadhani unajua. Unapofanya kosa ndipo unapoadhibiwa. Kwa maana hiyo mimi haina shida sana. Naenda kwenye shirikisho nitajua. Yaani najua nina mwalimu ambaye ana akili na anauelewa na kila kitu. Kwa hiyo anajua ameteleza wapi ili alikave. Kwa hiyo haina shida. Ukikosea ndipo unaporekebisha.
Tumepiga kwa masikitiko, maana tunafungwa na timu ambayo haistahili kutufunga. Kwa kama tumefungwa na hawa Botswana 3 kwa Mkapa, it means ni kwamba unatuambia kwamba kwenye ligi lolote linaweza likatokea. Yaani mtu yote anaweza akatufunga kwenye ligi na tusishangae kufunga. Kwa hiyo maana it means kwamba hatuna timu bora. Kwa sababu kama tunafungwa hapa na Botswana ambao tushafunga 2, unatuambia kitu gani? Ni kwamba tafsiri yake ni kwamba tujihadhari kwa matokeo ya aina yoyote kwenye ligi. Kwamba mtu yoyote awe Geita awe sijui Namungo awe nani atatufunga kwa staili yoyote. Yaani wakiamua tu leo tunawakazia Simba wanatukazia. Kwa hiyo maana ule ukubwa wametushushia leo kwa siku ya leo. Yaani wametudhihirishia kwamba sisi leo sio wakubwa. Yeah.
Sasa kwa namna timu ambavyo inacheza, pengine hii nguvu ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ndio tuseme kwamba ndio inaishia shia.
Ni watu wako serious kwa sababu yani Simba sijui nikisema kwamba kwenye bodi ya Simba hamna watu wa mpira sio wengi, yani nasema na nitakuwa naitusi timu yangu. Lakini yani tunafanya vitu ambavyo sijui vya hovyo kabisa. Yani timu inapo yani sijui ni tu mtu unaongea. Yani tujue unafika muda unabidi uyakubali tu matokeo yanayotokea. Maana Simba ambao unatarajia kuja kutoka nyumbani kuja kuiangalia Simba, unakuta sio Simba ile ambayo unakuja kuangalia. Kwa hiyo unataka kumlaumu, hata hujui ya kumlaumu ni nani. Yaani unajua sio ile. Yaani hujui hata kumlaumu nani. Unajua kumlaumu sijui mlaumu kocha, haiwezekani. Ukisema mlaumu wachezaji, haiwezekani. Ukisema mlaumu sio viongozi. Yaani kwa sababu tu timu ikiwa ikifungwa kila mtu atafuta lawama kwa kumbebesha lawama. Lakini point kubwa ni kwamba Simba ni timu ambayo sasa hivi tunacheza vibaya sana. Yaani sio timu ambayo na nashangaa kwa sababu kocha ni yule yule. Sasa sijui ni kitu gani ambacho yaani hazi creative nafasi za nani. Kwa tumeshinda goli 2, goli la kona, mtu kapiga kona, wa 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 goli. Huku yote tumeshinda goli moja, Bwali akatumia uwezo wake mwenyewe kaingia kapiga press goli. Yaani unakuta yaani unashangaa sana ni magoli tunafunga sisi Simba sasa hivi ni magoli ya kulazimisha kinoma, yani hatupossess wala hatutengenezi nafasi. Sasa sisi ndio maana nashangaa hii Simba ni Simba aina gani? Yaani kama nimekutana na Simba mpya hivi ambayo sijawahi kuiona Simba hiyo tangu nizaliwe.
Sasa ligi ndio kwanza imeanza, mnatengeneza timu wakati ligi inaendelea. Yanga ndo hao wa moto. Pengine utarajia nini msimu huu?
Yaani mimi lolote sasa hivi kwa leo nilichokiona, lolote litakalotokea nimelipa.
Tunasikitika kwa sababu hii game wachezaji wamerelax sana. Kwa matokeo waliyopata kule, wao walitegemea kwamba huko wacheze mpira wa juhudi ili wale jamaa wachanganye, lakini wamerelax wakaona mbili ni nyingi, hawa jamaa bado ni wageni kwenye game, wakaona kwamba watapita kirahisi rahisi. Jamaa wamekuja na mfumo mwingine, liwalo na liwe, do or die, chambo cha sisi wenyewe tunavyosema. Sasa wao wamerelax kwa kutegemea kwamba game wanapita kirahisi.
Nani alaumiwe sasa?
Wakulaumiwa kwa kusema kweli sio kocha, wakulaumiwa na wachezaji wote. Wachezaji wote wamecheza mfumo ambao wao wenyewe wako relax. Bora wangebadilisha tu wakaingiza wachezaji ambao wako benchi, wangetaka kuonyesha viwango vyao ili nao waonekane. Lakini ile timu ambao wamecheza kwamba hii ni first 11 ndio imesababisha yote.
Sasa tunawabebaje wengine msimu ujao, kwa sababu Simba ndio mlikuwa mnazungumza kwamba nyinyi mnaweza kubeba timu nyingi ili ziende katika mashindano ya kimataifa.
Kwa hapa kwa sababu tunashuka kutoka klabu bingwa tunarudi shirikisho. Kwa hiyo kwa pamoja kwamba tunarudi shirikisho, lakini ni tujitahidi tena tuchukue ligi kuu tuweke klabu bingwa. Alafu tujitahidi tena kwenye kombe la shirikisho tuchukue tena, alafu tutaangalia TFF wataangalia tumefanya game tumefanya vizuri vipi, aende nani aende nani.
Kwa hiki kikosi sasa ubingwa msimu huu, kwa namna ambavyo wananchi wenyewe wanakwambia pila bilani limehamia huko, kuna ubingwa hapa?
Ubingwa upo kwa sababu ni wao tu hii game wamerelax. Lakini kama wakijituma, wachezaji tunao, wachezaji wanajua kucheza. Basi ni kujituma.
Bana fresh fresh kaka.
Bana, Simba sio kuku, Simba nyatiwi.
Kama kawaida yangu, kama kawaida yangu.
Hatimaye leo kanyatiwa kwa Mkapa.
Hamna, unajua yote kwa yote, unajua bwana, sisi Simba huwa tunamtanguliza sana Mungu mbele na timu zingine vivyo huwa zinamtanguliza Mungu mbele. Wao wenzetu leo dua leo kwa wenzetu leo limekuwa zuri upande wao kakaangu. Tumekosa bahati.
Nini shida sasa?
Timu yangu leo haikucheza vizuri kivile. Matokeo yake wenzetu wamepata bahati, basi ndo kama hivyo tumetolewa kwenye pilau tunahamia kwenye wali mweupe kakaangu.
Hamna pila biliani, hakuna pasi milioni. Shida Simba hii, tatizo liko wapi?
Ni hali tu ya mchezo leo haikuwa nzuri kwa timu yangu, haikucheza vizuri kivile. Ni hali tu ya upepo, lakini wachezaji wangu naamini ndio wale wale na timu yangu ndio ile ile, kwa sababu mimi sio mara moja yani kupata matukio kama haya. Unajua mpira una vitu vitatu, kuna kushinda, kuna kusuluhu na kufungwa. Leo wenzetu wamepata goli 3-1, magoli ya kutosha, basi tumetolewa, lakini ndio hivyo kama nilivyokuambia, tumetoka kwenye pilau tunahamia katika wali mweupe kaka.
Kwa timu hii sasa tutegemee labda Simba inaweza kafanya makubwa msimu huu.
Ndio kawaida, ujue timu zote kubwa ukizifuatilia zote kubwa Afrika karibu nyingi zimetolewa tolewa zile zenye kueleweka kama TP Mazembe, sio na timu zingine zimetolewa tolewa. Ndio hivyo tu hali ya game kakangu, ndio hali ya game. Na hata na Simba zangu naambia sio na wasiwasi na yote, timu yetu ndio hii. Leo bahati haikuwa upande wetu, basi inshallah tugange yajayo.
Tunarudi vipi sasa mtaani?
Kama kawaida hatuna wasiwasi. Sisi ndio mabingwa watetezi, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Sisi ndio Simba na tutaendelea.
Bila matokeo, lakini hii inauma sana, inauma sana. Yaani uweze kufikiria kama ingekuwa hivi. Na ndio maana unaona watu wamekuwa wanahamaki yani. Yaani timu imekuwa yani kama wamelewa, afu ya pili hakuna walichokicheza, wamechoka, wamechoka, wamechoka kupita maelezo, sijui tatizo nini.
Nyinyi kama mashabiki wa Simba mjazoea kupoteza ndani ya dimba la Mkapa, mnalipokeaje?
Tulipokea kwa masikitiko, japokuwa ni matokeo, hatuna jinsi, inabidi tukubali na tushatoka. Hata ukisema kwamba ukatae, lakini ndio ushatoka. Kwa hiyo tumelipokea, lakini la tumepokea kwa majonzi sana. Ndio maana unaona yani kila mtu anatoka kachoka kwa sababu hajaamini kilichotokea.
Mtaani tunarudi vipi sasa? Manake wapatana jadi kama kawaida, tunarudi vipi?
Tunarudi kwa wale walioanza kupenda matokeo kabla ya kupenda mpira, wataona kitu cha ajabu. Ila nilioanza kupenda mpira kabla ya matokeo, nachukulia poa, mimi narudi nyumbani. Haina shida.
Okay, sasa baada ya hapa sasa tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Unaiona timu yako kweli ina uwezo wa kutinga hatua kubwa kama ambavyo ilikuwa inafanya misimu iliyopita?
Timu bado ina uwezo. Timu bado ina uwezo. Haina shida.
Ni mistake ndogo ndogo.
Ni mistake ndogo ndogo tu zilizotokea, na mpira nadhani unajua.
Timu bado ina uwezo.
Unapofanya kosa ndipo unapoadhibiwa. Kwa maana hiyo mimi haina shida sana. Naenda kwenye shirikisho nitajua. Yaani najua nina mwalimu ambaye ana akili na anauelewa na kila kitu. Kwa hiyo anajua ameteleza wapi ili alikave. Kwa hiyo haina shida. Ukikosea ndipo